Queen kupitia YouTube channel yetu ya TZ Time TV Online. Tuko kwenye Millennium Fashion Bonanza and surprisingly enough nimekutana na Martin. Martin calls himself Martin. Martin Kadinda. Nimekutana naye na it was a pleasure day kwangu mimi kwa sababu najua tuko kwenye fashion na it's Bonanza Fashion. Sikutegemea kumuona hapa. I want to know why you, wewe ni designer mkubwa sana. I never thought kama ungekuja kwenye kitu cha namna hii.
It's a fashion bonanza, na mimi kama mbunifu manake nafanya kazi ya ubunifu.
Okay.
Na naamini bonanza kwanza inatukutanisha wabunifu na wabunifu wachanga, na wengi hawajui sisi wabunifu ambao tumepata nafasi ya kujulikana, sisi kujiita mkubwa, kama tumepata nafasi ya kujulikana, tunajifunza vitu vingi kutoka kwa wabunifu wachanga, kwa sababu wao wana kiu ya kufanikiwa, kwa wanajifunza kufanya vitu vingi kwa wakati mdogo. Kwa hiyo sisi tunapokuja hapa ni kujifunza techniques. Unaiba, wanasema kwamba huwezi kaa kila siku wewe ndio peke yako creative, you learn from other people. Kwa unajifunza, unaweza pia kupata nafasi ya kuzungumza nao, kuwapa njia za kuweza kufanikiwa kule ulipofika wewe. Kwa it's a good thing. Kama wewe umekuwa surprise, kwa I feel good, na wenyewe wanapokuwa surprise wanapokutana na mimi eneo kama hili. Yes.
Okay. That's Martin and najua kuna vingi sana ambavyo you want to know kutoka kwake. Speaking of this industry, najua wanakuja wengi sana, wanachipukia wengi sana, lakini wengi naamini wanashushwa kutokana na maneno ya wazazi, familia, ndugu, hata watu wengine wa nje. Wewe kama Martin na umekuwepo kwa muda mrefu sana, what are you telling them? Ni nini ambacho unapaswa kuwaambia? I believe kuna kitu ambacho unaweza kuambia because I know ulianzia hapa mpaka hapa, so kuna mengi umekutana nayo. Can you tell us about that?
Mimi naamini panapokuwa na mafanikio lazima kuna kelele. Kwa hiyo unapopigiwa kelele it means you're doing something good. Kwa unatakiwa ukaze.
Okay.
Usitegemee ukipigiwa kelele tu ukataka kwamba uache. Hata ukiacha utakwenda sehemu nyingine bado utapigiwa kelele hivyo hivyo. Kuna wacheza mpira ambao wanafanya vizuri lakini wanashushwa na maneno ya mashabiki.
Okay.
Kuna wanamuziki ambao wanafanya vizuri lakini wanashushwa na maneno ya mashabiki. Maneno ya mashabiki hayakushushi, hayakufanyi ushuki, ila yanakufanya ukaze na kuwa prove wao wrong.
Okay.
Kwa sababu binadamu sisi ni watu wa rahisi sana kujudge. Yaani unaweza kukuta unakutana na picha tu ya mtu Instagram, mfahamu, hujui battle ambazo anapambana nazo katika maisha yake, lakini tunamjudge. Yaani ule wanja wake, lipstick yake, sijui kilemba chake, sijui viatu vyake. Yaani we always do that. Kwa sababu gani? Inatufanya tujione sisi we are better than them. Kwa hiyo isikufanye ukubali kuonekana kwamba wewe you are nothing to them. Yaani waonyeshe kwamba no matter what you're saying, I still gonna do it and I'm still gonna succeed.
Okay. Okay.
Yes.
I take it even though I'm not designer, lakini I take it inanisaidia kwa upande mwingine. Last word, kitu cha mwisho ambacho unaweza ukawaambia watu ambao wamefika kwenye Millennium Fashion Bonanza na kwa watu wengine ambao hawajawahi kufikiria vitu vya namna hiyo, but maybe inside their heart kuna kitu cha namna hiyo, yani kuna I feel like I can do this, I can do makeup, I can do stylish, whatever. Unawaambiaje as neno la mwisho kwao?
Yeah, naamini kwamba kila binadamu ana karama ambayo amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaigundua wewe mwenyewe, kuna mtu mwingine anaweza akaigundua.
Okay.
Nadhani kuna wana mitindo wengi ambao wamefanikiwa Tanzania. Mimi nilikuwa nakutana nao barabarani na waambia you have this and now wako sehemu mbali wanatuwakilisha kama Watanzania. Kwa hiyo kwenye kile ambacho unakuwa umejaliwa, na kama kuna mtu anaweza ku highlight kwamba unatakiwa kufanya hiki. Nadhani hata wewe mwenyewe ulikuwa unatamani kuwa mtangazaji, lakini nadhani kuna mtu ushakutana naye akwambia you know what, you are good at it.
Yeah. Yeah.
Ikakupa nguvu ya kuendelea kufanya. Hata kama kuna mwingine atakuja atakwambia you are not good at it, but unakumbuka ile sauti ya kwanza iliyokuambia you are good at it.
You're good at it.
Kwa hiyo remember what God amekuleta duniani kwa sababu gani? Do it and make sure you make all of us proud.
Thank you. What I'm so proud about this man, he mentioned God. May. That is my boss. That is my boss. Thank you for coming and thank you for doing interview with you.
Thank you very much. You look beautiful.
Oh, really, with this short dress of mine.
Everything is beautiful about you.
Thank you. Don't say much about that. This is Millennium Fashion Bonanza na nilikuwa na Martin Kadinda, although kuna wengine wengi watakuja, so you better chillax, usiende kokote.